Mohamed na Lema wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, ambapo katika makosa hayo washtakiwa hao wanatuhumiwa kula njama, kugushi, kuisababishia serikali hasara, kukwepa kodi na utakatishaji wa fedha haramu. Mawakili wa serikali na mwendesha mashtaka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Leonard Swai, wamesoma mashtaka hayo ambayo yamesomwa kwa zaidi ya saa moja. Katika mashtaka hayo Lema anakabiliwa na mashtaka 37, ambapo mashtaka mengine yaliyobaki yanawakabili washtakiwa wote wawili na mashtaka ya kugushi stakabadhi za malipo ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA ambayo ni 79. Mwendesha mashtaka amedai mahakamani hapo kuwa kati ya Januari mosi 2012 na Disemba 31 2014 washtakiwa wakiwa Arusha na Dar es Salaam walikula njama na watu ambao hawapo mahakamani na kuidanganya TRA kwa malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 14 huku wakijua ni kinyume cha sheria. Mara baada ya washtakiwa hao kusomewa mashtaka hayo, wakili wa Lema Alex Mgongolwa ameiomba mahakama shtaka la 221 la kutakatisha fedha lifutwe kwa sababu hakuna maelezo yanaonyesha wazi viashiria vya kosa hilo, ambapo upande wa jamhuri imeomba muda wa kwenda kupitia kesi za rejea zilizowasilishwa na utetezi. Washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu lolote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo, na wamerudishwa rumande hadi Julai 28 mwaka huu itakapotajwa tena. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.